Receive Christ in your heart. Rakoshakatarabaganda, rikotarimazina, in the name of Jesus. Kuna sehemu ya moyo wako Yesu lazima aingie so that you will be made whole, you will be made complete through his sufficient grace in the name of Jesus. Rikoyatarabazai, tunaye Yesu.
Rohoni. Rakasheketarabagandarabozae. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Nataka tusome neno la Bwana katika jina la Yesu. Hallelujah. In Jesus' mighty name. Rakasheketarabazai. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Rekeshakatarabaganda. Isaiah 53. Hallelujah. Let us read Isaiah 53. Hallelujah. In the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Isaiah 53. Nitasoma na Kiswahili. Hallelujah. Na Bwana atatufunulia mapenzi yake. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Juu inatukumbusha sababu gani hii ilifanya Yesu asulubiwe msalabani. He took away our sins. Alichukua dhambi zetu akazipeleka msalabani. Na hakuwa na hatia yoyote, hakuwa na makosa yoyote, lakini kusudi la Mungu kumtuma huku duniani ni ya kwamba yeye atakuwa kondoo ambaye damu yake ikimwagika, haleluya, italeta msamaha kwetu. Nasi labda tumeshikilia dhambi, labda kuna kauzi umeshikilia, unaona hii dhambi ni mzuri, hii dhambi haionekani, but this weekend it's a good time to surrender to him. Tumwambie Bwana, chukua hata hii, ulikufa kwa sababu yake. Haleluya! Ili kusulubiwa kwa Yesu tusikufanye bure. Haleluya! Tusiseme ni kazi bure, tuseme ilikuwa kazi ya manufaa, ilikuwa dhabihu ya manufaa, na ndio sababu nimempokea na ninasihi anioshe, anitakase. Haleluya! Kupitia damu yake. Haleluya! Tukisoma Isaiah 53 from verse 4 inasema, hakika ameyachukua masikitiko yetu. Siku ya leo asubuhi hii, je, uko na masikitiko? Uko na masikitiko ndani ya moyo wako? Haleluya! Do you have any grief? Do you have any sorrow? Uko na masikitiko yoyote? Uko na huzuni ambayo hatuoni na macho? Jesus died for that reason. Kwa hivyo ni vizuri mwambie Yesu, chukua haya masikitiko yangu, kwa sababu imeandikwa uliyachukua masikitiko yetu. Bwana asifiwe. So that this word may become alive in us, we have to do according to what it is saying. Hallelujah. Amejitwika huzuni yetu. Je, uko na huzuni siku ya leo? Yesu alichukua hiyo huzuni akajiwekelea, akaipeleka msalabani. It is not your portion to carry that sorrow. It is not your portion to carry that grief. He died on behalf of what you had done or what you had carried. That sin that was pressing you. Hayo masikitiko, hiyo huzuni. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa Mungu na kuteswa. Yeye hakupigwa tu, hapana. Najua watu wengi tukicelebrate Good Friday ama tukikumbuka kifo cha Yesu, hata saa hii tunakumbuka vile aliingia wapi Yerusalemu. It should come alive in us. Kwa nini matayarisho haya ilikuwa inafanywa? Ni kwa sababu ya dhambi yangu, ni kwa sababu ya huzuni yangu. Should I continue carrying that grief and sorrow? No, I should give it to him. Iwe remembrance, Good Friday ya 2026, I gave my sins to Jesus na nilitakasika. Sasa mimi ni mwenye haki. Haleluya. Verse 5 ikasema, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, achubuliwa kwa maovu yetu, Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tulipona. Ikiwa kuna wakati mzuri wa kuponywa, ni wakati huu wa Good Friday, kwa sababu kwa mapigo yake tuliponywa. So ni vizuri kusimama na hilo andiko mbele za Bwana na unamkumbusha Mungu, wakati kama huu Yesu alipigwa na nikaponywa. Haleluya! Don't let it just pass by. Don't let it pass like an event. Haleluya! Usiangalie tu ni tukio lingine tu la April. Hapana. Wewe ambaye unamjua Yesu, stand on that word. Haleluya! Magonjwa yako yote leta msalabani. Huzuni yako yote leta msalabani. Haleluya! Because that is the reason why he came. Hallelujah. Bwana asifiwe. He was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we were healed. Bwana asifiwe. Nataka tuombe siku ya leo, tusimame na haya maandiko. As we remember the death of Jesus and why he died, the Bible says that through his stripes we were healed. He took our sicknesses. Alichukua malalamiko, mateso, uchungu, laana zote zikaangikwa pale msalabani. And through his blood, kupitia damu yake, every evil ordinance ama maandiko yote ambayo ilikuwa imeandikiwa watoto wako, huu ni wakati mzuri wa kukumbusha Bwana, kupitia damu ya Yesu iliondoa hayo maandiko. Haleluya! Kupitia damu ya Yesu iliondoa hiyo laana. Kupitia damu ya Yesu ilivunja any evil agreement concerning my family. In the mighty name of Jesus. I want you to pray with a revelation today. Don't just pray. Stand on the word. Let it become real in you. Uanze kuona hiyo event. Uanze kuona hiyo tukio. Vile Yesu aliteseka msalabani, akakufa kwa sababu ya dhambi zangu, na mimi tu ninakaa nikiwa na ugumu wa moyo. I have to surrender. I have to surrender to Jesus. In the mighty name of Jesus. I want you to pray this morning. Rakasheketarabaganda. Surrender your worries to the Lord. Ili uwe ukumbusho ya kwamba ulipochukua na kujua Shandarabozai, rekemakantarabozia. In the mighty name of Jesus. Holy Hantarabo, take away our sins. Take away our fears, Lord. Take away our sorrow. Take away our infirmity. For it is written, Rakoterikoyana, Rikozakata, Makanturibazina, uliteseka kwa ajili ya hizo zote. Hallelujah. Haraboshikata, rikazikatorokotarakayanda. In the name of Jesus. Usifunge roho yako kwa Bwana. Fungua roho yako, fungua mawazo yako. Ona msalaba, ona msalaba, ona Yesu, ona hiyo damu rakozakata Baba kwa ajili yetu. Rikasheketarabaganda. Thank you, Jesus. Rakoshakataraboganda. Rikontariko yandererekentararaboza. Mayanto ribashandarabozika. Rekemakanto ribababazina. Rakayanta rabashandereke mazina. Rakoyanta ramagandereke mazai. Thank you, Jesus. Rekeshakantarababayanda. Rekemayanto ribashanda. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha kabisa. As we sing this song, tunapoimba huu wimbo, we are not just singing.
The power to cleanse us, Lord. If we believe, if we declare, if we testify, Rakasheketaramaganda, we are forgiven because of the blood. Thank you for the blood that has brought healing in our lives, spiritually, even physically, even materially. We have been made whole through the life in the blood of Jesus. We thank you, worship you, and we honor you. In Jesus' mighty name we pray and we believe this morning.